Sababu tulipokuwa pale Lake Tanganyika tulisema wazi kwamba uwanja ni mzuri na unaruhusu mpira kuchezeka. Huu nasema wazi kwamba haupo katika ile standard ya mnyama kuweza kuenjoy game, lakini yote kwa yote sisi tutakwenda kucheza kulingana na uwanja ulivyo, lakini vile vile tunakwenda kucheza kwa ajili ya kutafuta alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezaji wetu Fabrice Luamba Ngoma naye ameshajiunga na kikosi na yuko hapa akifanya mazoezi. Nyote mnakumbuka alikosekana katika mchezo miwili iliyokwisha dhidi ya Tembo FC pamoja Mashujaa FC, lakini mchezo tunatarajia mwalimu akiamua kumpa nafasi atampa nafasi, lakini taarifa kwa wanasimba ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshajiunga na kikosi. Alichelewa kwa sababu alikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini sasa ni sehemu ya wanasimba katika kupigania alama tatu. Yote kwa yote, sisi kama Lunya, sisi kama Simba, kama taifa kubwa, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Tabora United. Ni mechi ngumu, lazima tuliweke hilo wazi. Tabora ni katimu kadogo mno, yani Tabora anafanana fanana na kina Mashujaa. Mashujaa wote depo yao ni moja, ni timu ndogo, lakini kiuhalisia Tabora ni kubwa sana kwa sababu imecontain wachezaji wakubwa sana, na sio tu wachezaji wakubwa wa Tanzania, ni wachezaji wakubwa barani Afrika. Ukiangalia wachezaji wanaounda Tabora United inakuonesha picha kwamba ni timu ambayo imesheheni wachezaji wakubwa wenye experience na uwezo mkubwa barani Afrika. Hata mwalimu wao ni mwalimu mkubwa kweli kweli ambaye ana uwezo mkubwa na anaufahamu mpira wa Tanzania. Lakini yote kwa yote, Simba Sports Club tuko hapa Tabora kwa jambo moja tu. Tuko hapa Tabora kwa ajili ya kuchukua alama tatu, na tunafahamu haitokuwa rahisi, lakini tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunazipata alama tatu. Zitakuwa ni alama tatu ngumu za machozi, jasho na damu, lakini tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunazipata alama tatu hizo.
Sawa. Sasa Matola yeye anasemaje, kocha msaidizi wa Simba?
Tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Siku zote wanapocheza na timu kama Tabora inakuwa ni mechi ngumu. Tumewaangalia game zao nyingi, ni timu ambayo kiukweli iko vizuri sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo sisi tumekuja tukijiandaa kujua tunakuja kucheza miongoni mwa timu moja ngumu. Kwa hiyo tuko vizuri pamoja na ugumu wao watakaokuwa nao, tuhakikishe tunapata matokeo, kwani ni muhimu pointi tatu kwetu. Tulilijua hilo mapema na tulijua tutakuwa tuna safari ya namna hiyo. Tunakuja kwa tahadhari kubwa na tunaipa umuhimu mkubwa sana. Tunajua ni timu moja ngumu katika ligi, pamoja na ugumu wao tumejiandaa kupata matokeo. Hakuna mwalimu ambaye atafurahia kwa ratiba the way ilivyo, na sio sisi kwetu pekee, tunafikiri ni kwa kila timu iko hivyo. Kila baada ya siku mbili unacheza mechi, kwa hiyo ni lazima uwe na kikosi ambacho kipana na uweze kurotate. Hilo tunalijua hilo na tumejiandaa kwa hilo, sababu lipo na lazima tuliface. Tuko tayari kwa michezo yote ambayo tumepangiwa. Nafikiri hakuna timu rahisi ambayo inacheza nyumbani. Siku zote anayecheza nyumbani anakuwa mgumu. Hata tumetoka kucheza mechi ya Kigoma ilikuwa ni ngumu vile vile. Tunajua ugumu wa mechi hiyo utakuwa namna gani. Tumejipanga pamoja na ugumu huo tupate matokeo kwa nini. Mpaka sasa Onana kaanza mazoezi mepesi mepesi, hajakuwa vizuri. Ali Salim bado anaendelea na anauma na hajaungana na timu. Ya Fabrice Ngoma tunategemea kuungana na timu leo la, kwa hiyo swala la kucheza la kutokucheza ni swala la benchi la ufundi.
For us, the first game, we are continuing the Premier League. We are start playing the games, the second round. The first game for us is the Simba. So I think this is the historic day for Tabora Regia. For my fans, this is maybe the football public day. For us, this is the big challenge, good opportunity, and for me, every one game is actually the same. Everyone opponent's team, I am respect the same. Everyone game for us, it's not easy, many times very difficult, but I have the huge confidence. My players have the huge confidence. I'm don't afraid. My players also don't afraid. And just I want to see our stadium, the full.
Kocha amekiri kabisa kwamba leo ana big challenge mbele ya mnyama.